Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Janga la ufukarishaji wa wananchi wa nchi hii kutokana na kodi, michango, ushuru, tozo, vikokotoo na aina nyingine za wizi. Aina nyingine za wizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi nzima wanalalamika maisha magumu. Na sehemu ya maisha magumu, kama tungekuwa tunazungumza kwa namba, pengine 60% ya ugumu wa maisha unatokana na kodi, tozo, vikokotoo na unyang'anyi wa aina hiyo wa kutumia sheria. Nchi hii inakamua kila mtu. Uwe mfanyabiashara utakamuliwa, uwe mkulima utanyonyolewa, uwe mfugaji watakuumiza, uwe mnunuzi wa bidhaa mjini Tabora au Kigoma, mahali pengine popote, unabebeshwa mzigo mkubwa wa kodi. Serikali hii haina huruma na mtu yeyote. TRA imekuwa adui namba moja wa wafanyabiashara nchi hii. Halmashauri za mitaa, za serikali za mitaa ni maadui wa wakulima na wafugaji. Ukifuga mifugo ni ya kwako ikiwa zizini kwako, ukiitoa tu ni ya kwao. Ukiwa mkulima ni hicho unachokilima ni cha kwako kikiwa shambani, ukivuna tu wewe unapeleka nyumbani au sokoni ni cha kwao. Wananchi wamekuwa maskini kwa sababu ya huu utitiri wa kodi, michango na uchafu mwingine wa aina hii. Watu sio maskini kwa sababu Mungu ameumba wawe maskini. Watu ni maskini kwa sababu serikali inawafanya maskini. Na mamlaka ya kutoza kodi, naomba nirudie tena, mamlaka ya kutoza nyie kodi ni mamlaka ya Rais wa Jamhuri ya Muungano. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano anayeruhusu haya. Mwenye katiba na asome ibara ya 98 ya katiba yetu ya sasa. Hakuna jambo linalohusu kodi au fedha au kitu kingine cha aina hiyo linaloweza kujadiliwa bungeni mpaka rais atoe ridhaa yake na lipelekwe bungeni na waziri. Huu mzigo wa utitiri wa kodi na maisha magumu ni wa Samia Suluhu Hassan. Tunahitaji katiba mpya itulinde, iseme serikali haiwezi ikatoza watu kodi kwa namna ambayo badala ya kupata maziwa watakamua damu. Sasa bei zikipungua, maisha yatakuwa afadhali. Janga la nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, janga la nne la kanda ya magharibi na la Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni janga la wizi, ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo wetu wa utawala, mfumo wetu wa kiserikali umekaa kiwiziwizi kuanzia Ikulu mpaka kwa mtendaji wa kijiji. Na kama kuna mtu anabisha, napendekeza kwenu mkasome kitabu cha Mkapa, cha marehemu Rais Mkapa. Kuna mahali anaelezea walivyokuwa wanaiba ili wapate hela za kampeni za CCM mwaka 2005 wakati wa Kikwete. Na kwa ushahidi zaidi, kumbukeni ya Tegeta Escrow na Jakaya Kikwete. Wizi unapangiwa Ikulu. Madili makubwa haya yanayofilisi nchi yanaanzia Ikulu, halafu yanateremka katika mfumo wote wa kiserikali mpaka kwa mtendaji wa kijiji. Ndio maana hakuna anayeguswa. Mtendaji wa kijiji akila za kijijini kwake hakuna wa kumgusa.
Mtendaji wa kata kila michango ya wananchi ya sekondari ya kata hakuna wa kumgusa. Mkurugenzi wa halmashauri akitapanya hela za halmashauri hakuna wa kumgusa. Ma-DC wanatesa watu hakuna wa kuwagusa. Nchi imekaa mkao wa wiziwizi. Serikali imekaa mkao wa kupiga, wa madili. Nyie watu wa Kigoma, nyie watu wa Tabora, samahani, nimezungumza sana mambo haya ya Kigoma na changanya. Nyie watu wa Tabora, kuna reli inajengwa, sio? Ili kuondoa hii ya Mjerumani iliyofunguliwa miaka 100 iliyopita. Sasa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anasemaje kuhusu hii reli hapa Tabora? Anasema hivi: kwa mwaka uliopita wa fedha, kipande cha hii reli inayojengwa kuelekea Mwanza kilomita 368, gharama za ujenzi zimeongezwa kiwiziwizi, kiupigaji pigaji kwa takriban shilingi bilioni 3 kwa kila kilomita moja. Dola milioni 1.6 kwa kila kilomita moja zimeongezwa kiwiziwizi. Jumla ya pesa iliyoongezwa kiwiziwizi ili ibiwe dola za Marekani milioni 484, shilingi za Tanzania trilioni 1 bilioni 100 na ushee. Wanyaturu wa kwetu wanasema na useese. Kwenye kipande kinachoelekea Kigoma, kilomita 165 za kuelekea Kigoma, wameongeza cha juu kwa shilingi za Tanzania zaidi ya bilioni 2.5 kwa kila kilomita moja, mara kilomita 165, shilingi za Tanzania bilioni 607. Kwa hiyo ukisikia ujenzi wa SGR kutoka walioko nchini hapa wanauliza, mwaka jana serikali iliomba msaada Umoja wa Mataifa UNDP. Serikali iliomba msaada itafutiwe wataalamu wa kuja kufanya uchunguzi wa mahitaji ya mabadiliko katika mfumo wetu wa uchaguzi. Walikuja watu kutoka Umoja wa Mataifa wakakaa muda mrefu hapa nchini wakishauriana na serikali na wadau juu ya mambo yanayohitajika ili tuende kwenye uchaguzi ulio huru na wa haki mwakani na mwaka unaofuata. Jana wametumiwa ujumbe na serikali kwamba sasa serikali haitaomba tena msaada kutoka Umoja wa Mataifa kushughulikia masuala ya uchaguzi. Hawataomba msaada kutoka UNDP wakati wa kuandaa, wa kufanya maandalizi yote ya uchaguzi. NEC haitapokea msaada wowote na ZEC Zanzibar. Mara ya mwisho walifanya hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, 2019-20, Magufuli na tume yake ya uchaguzi walisema hatutaki msaada wa mtu yeyote, tunajiweza sisi, tutaendesha uchaguzi wetu sisi, tutaulipia sisi. Yaliyotokea ndio haya ambayo nimeyazungumza. Sasa hivi Samia anafanya maandalizi yale yale aliyofanya John Pombe Magufuli. Hataki jumuiya ya kimataifa waje kuchungulia chungulia mambo yao ya uchaguzi. Mnafikiria anapanga nini? Huyu ambaye hata kura zake hazijui, mnafikiria anatupangia neema gani? Na nimesema juzi Kigoma, tulivyokuwa Kigoma, sasa wanapanga, tulikuwa Mpanda, wanapanga idara ya usalama wa taifa itakuwa moja kwa moja kwenye mamlaka ya rais na itatulinda sisi tutakaojitokeza kugombea urais. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuwa unalindwa na usalama wa taifa au mimi. Sasa usalama wa taifa ambao ni jeshi binafsi, kwa mswada huu litakuwa jeshi binafsi la Samia Suluhu Hassan, mgombea.
Huyu anayepamba nchi nzima kwa mabango, mnafikiri tutegemee nini? Kwa hiyo nimalizie, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza, tunahitaji kupambana, tunahitaji kulianzisha nchi nzima hii. Tumkabili Samia, tumwambie bila katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu hakitaeleweka. Tusipofanya hivyo tukakubali kwenda kwenye uchaguzi kama ilivyokuwa 2020, 2019, na tunyamaze kimya milele.